Kitu kimoja ambacho mimi naweza nikasema hapa, tumekuwa tukiangalia pia zile figures peke yake zinazojulikana, zinazoonekana, lakini kuna watu ambao mimi ningetamani pia wamulikwe kwenye jamii sana na wapewe maua yao. Ni wale watu ambao hawana majina, sio watu maarufu, lakini wame amplify matumizi ya simu zao za mkononi kuwa au kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii za Tanzania. Kwa mfano, kuna watu ambao unaweza kuona, kuna jamaa mmoja amefanya kazi nzuri sana juzi kati niliona alimrekodi babu mmoja hivi akamwomba samaki kama anamtega na nini, yule babu akampa samaki. Baadaye nimeona jamaa ameanza kumjengea nyumba yule babu. Kwa hiyo watu wa aina hiyo kwenye jamii, watu ambao inawezekana hawana majina makubwa, sio wasanii maarufu, sio watu maarufu, lakini wanatumia simu zao kubadilisha maisha ya watu, kwa sababu unaweza ukamrekodi mtu ukaanza kutengeneza michango ya watu akamchangia akajengewa nyumba akabadilishiwa maisha. Kwa hiyo mimi nadhani pia hata hao tunatakiwa kuwamulika kusema kweli.
That's nice.
Yeah.
That's nice. Basi muende mkaenjoy.
Ba, tunashukuru sana kwa kweli ndugu waandishi wa habari, mabwana na mabibi, wadai kwa wadaiwa.
Vipi lakini mng'ao wake?
Nashukuru sana.
Amewaka.
Umesema leo anaenda kama bibi wako.
Yeah, oh, she's my baby all day, all the time.
Kwa nini hutaki kuongozana na girlfriend wako?
She is mine.
Ah, huyu yuko single aishatuambia.
Yeah. Nani? Hiyo ni interview iliyopita ya leo.
Una date na Millard?
Atalipuka hii nguo lakini mnaiona inavyowaka.
Una date na Millard Ayo?
Nawaka hii nguo nini?